Wachungaji, wachungaji niereseni, maimamu niereseni, askofu niereseni, mwisho wa mauaji umefika, twasikia maneno. Kuna wengine wanasema mauaji hayakufanyika, ili hali sisi sote tumeshaona Suluhu aliua. Anyway, my good people, watu wangu, by the way, Mama Samia Suluhu Hassan hasipoenda mahakamani akachachiwa kwa kesi ya uhaini, basi kuna watu watakuwa wamemuonea huruma kweli. Maana mimi jana nikaulizia, wako wapi maimamu? Wako wapi mashehe? Wako wapi maaskofu? Yaani wale watumishi wa kidini wako wapi ambao wanaweza wakasimama wakasema ukweli wa kile chenye kimefanyika? Lakini mimi nashukuru Mungu. By the way, I thank God because yesterday kukawa kumetokelezea yule jamaa ambaye alikuwa anajiita Bakwata. Bakwata akazungumza, lakini alichokizungumza baadaye mimi nilisema huyu hana ukweli wowote, na nilisimama na msimamo wangu. Na ukweli, kama ulisikiliza speech ya Bakwata, lile tamko la Bakwata jana, alikuwa anaegemea upande wa serikali sana, wala hakuna haki kwa matamko ambayo alikuwa nayo hata kidogo. Nikauliza maswali, hawa ndio watu wa kidini ambao tunawategemea watusaidie sisi kama Watanzania, taifa letu liweze kupata haki na amani. Lakini siku ya leo kumeweza kusimama maimamu, wamejiita ni sura ya maimamu. By the way, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Maimamu, mumefanya kazi ingine nzuri sana, maana hakuna vile tunaweza tukaficha ukweli ndani ya uongo, haiwezekani. Kama kweli kuna watu ambao wanamuogopa Mungu, kuna watu ambao wanamcha Mungu kabisa, ni wasimame na waseme ukweli. Mbona mtu ujifiche tu kwa sababu maybe utakuwa ushapewa rushwa kutoka kwa serikali, especially huyu Bakwata. Hatazungumza njia gani ile kama yesterday? Very bad. Lakini leo hii nataka kukuambia niko na mazungumzo kadhaa ambao nataka tuangalie, tumusikilize vizuri kwa undani huyu katibu wa maimamu. Naomba umusikilize vizuri kwanza, sitaki kukuwekea yote kabisa, maana ninajua uenda umeangalia hiyo video na pia nimeiweka kwa ile channel ya Amanya Family. Nataka umusikilize kidogo ndio tuelezane vizuri. Uniambie wale wenye wanasema kura zimepigwa Tanzania zilipigwa wapi? Hebu msikilize huyu maimamu.
Sita, sehemu nyingi wa Tanzania wengi hawakupiga kura kabisa kutokana na sababu mbalimbali. Hali hiyo imeripotiwa kutokea sehemu zote za Tanganyika. Kwa muktadha huo, haiwezekani kupata rais, mbunge na diwani kwa hesabu ya kura za wananchi. Wizi wa kura maana yake nini? Wizi wa kura maana yake ni A, ni kupiga kura zaidi ya mara moja. B, ni kubadilisha matokeo ya kura, na C, ni kununua kura kwa rushwa na mfano wa hayo. D, kuiba au kuharibu sanduku la kura kwa nia mbaya. Na C, E, ni kutangaza matokeo ya uongo. Haya yote kwa mtazamo wa Uislamu ni khiana, ni uhaini na ghish, udanganyifu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani Karim, wala msifanye hiana, uhaini kwa makusudi na nyinyi mnajua. Hii ni sura ya 8 aya 27. Wizi wa kura ni hiana kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Kutokana na hayo mazungumzo, hilo tamko ambalo umesikia, mimi ninakuambia Mama Samia Suluhu Hassan anafaa kuchukuliwa kotini na mashtaka yake ni uhaini. Uhaini ile yenye alikuwa anawekelea vijana wenye walienda tu kudemonstrate na kuomba Own rights, anaowekelea makosa ya uhaini. Kumbe yeye ndiye muhaini mkubwa. Kama umemsikiliza huyo maimamu vile amezungumza vizuri, kitendo alichokifanya Mama Samia Suluhu Hassan kuiba kura, maana sasa hapa ni tuseme ukweli wa kile chenye kiko, kwa sababu ukweli ushajulikana. Yeye mwenyewe jana ameenda mpaka bunge, huyo Mama Samia mwenyewe, na akaomba msamaha, akakiri kile kitu ambacho kilifanyika kilikuwa hivyo. Sasa ndo nikawaambia kama kuna mtu mwenye amekanyaga ni Mama Samia, maana kuanzia mwanzo amekuwa akikataa kura hazikuibwa, kura zimepigwa vizuri, zimeisha. Sasa nasikia huyu maimamu ameeleza vizuri sana kwa vituo vingi, wale wenye walikuwa wanangojea upiwaji wa kura, wenye wanaangalia wanakaa hata masaa mawili, hakuna mtu ambaye amekuja kupiga kura. Ameeleza vizuri sana, na hiyo ndio ukweli ambayo nilikuwa nawaambia. Tuliona kura zingine waandamanaji wamesimwaga barabarani, madebe ya kura yamepasuliwa, zimechomwa. Haya, tukaona kwingine mama kabisa hivi amekuja na mabunda ya makaratasi hivi, wameweka tiki wenyewe, halafu wakakuja wakaweka ndani. Hayo yote tulishuhudia. Huo ni wizi wa kura. Na maimamu amenifurahisha pale ambapo amesema hii inaitwa ni iana na uhaini. So mtu wa kwanza ambaye anafaa kuchukuliwa kotini na afungwe kwa sababu amefanya uhaini ni Mama Suluhu Hassan. Na unajua matokeo ya uhaini, ama tuseme kesi ya uhaini itakapoisha, matokeo yake ni kunyongwa. So kama kuna mtu ambaye anafaa kunyongwa, wa kwanza ni Mama Suluhu Hassan. Yes, na huo ndio ukweli. Na ndio nilikuwa nawauliza yesterday, hawa viongozi wa dini wako wapi? Kwa sababu wakati hata amani imetetereka hivi, wakati kuna hati hati duniani, nyuso za watu wote zinaangalia viongozi wa kidini. Mko wapi muweze kutuokoa? Mko wapi muweze kutetea wale wanyonge wenye wamefinywa, wenye hawana haki? Lakini nashukuru Mungu kweli, kumbe hata kama dunia itaharibika iwe kama Sodoma na Gomora, hata kama itaharibika njia gani, watumishi wa Mungu hawajawahi kosa, hawajawahi kosa hata mtu mmoja ambaye atasimamia ukweli na haki. Ndio hawa sasa wenye tumeona huyu maimamu, na kuna yule askofu wa ile siku ya kwanza ambaye alisema hakuna amani bila haki. Akasema vizuri, haki ni msingi wa amani, na huo ndio ukweli. Wachana with other people who are just hypocrites. Mtu kama BAKWATA, yule ni mtu ambaye amesimama nyuma ya Samia hivi, ako nyuma ya Samia 100%. Kwanza kuna kifungu fulani, kuna haya ambayo huyu Bondo, huyu Sheikh Bondo ambayo ni katibu wa maimamu ameweza kuquote. And the same haya alikuoti jana BAKWATA. Lakini shida ya BAKWATA alikuoti tu kidogo tu akaachia hapo. Lakini huyu Sheikh Bondo ameweza kuikuoti yote na imeeleweka vizuri. Maana amesema kama wewe umeua mtu mmoja ni kama umeua wote. Hiyo ni Korani hiyo. Na kama umeokoa mtu mmoja ni kama umeokoa wote, umeokoa wingi. Sasa BAKWATA jana amekuwa akituambia yeye pamoja na timu yake Wamekuwa wakishauri watu wasiende kwa maandamano, wasiuawe. Kisha na maana yeye atakuwa ameokoa hata kama ni mmoja, ina maana ako na ile roho ya kuokoa wengine wote. Lakini hakutuambia the other way round, mwenye ameua, hata kama umeua mtu mmoja, ina maana ni kama umeua wote. The same same. Hiyo ni Korani. Same same kwa Biblia. Inaposema wewe ukifanya dhambi, hata kama mtu ataenda aipe sindano, mwingine aenda auwe mtu, nyinyi nyote mmefanya dhambi. Nyinyi nyote ni dhambi, hakuna kubwa na ndogo. Sasa hakuna mtu anaweza akakuja akatuambia ati Mama Samia was right kwa kile chenye alifanya, eti alikuwa anatetea sijui mali isiumie, mali ya watu isiharibike, vitu ziliharibika. Ukweli ni kuwa Mama Samia Suluhu ako na makosa ya uhaini. Sheikh Pondo amesema ukweli na mimi nimemheshimu na nimemuunga mkono 100%. Sasa basi, kile kitu ambacho tunafaa kufanya Watanzania, maana sauti zetu ambazo tumeweza kuzipaza juu zimeweza kusikika. Umoja wa Mataifa uko pamoja na Tanzania. Mapresidenti wengi wa nchi kadha kadha huko mbalimbali wako wamesimama na nyinyi. Tusije tukaregeza sauti zetu, tupase sauti zetu mpaka pale ambapo haki itapatikana. Na haki yenyewe, hilo bunge ambalo ameenda kulihutubia Mama Samia jana linafaa kuwa dissolved. Kila kitu iishe kutoka hapo, uchaguzi uandaliwe upya. Na hiyo ndio inafaa kuwa hapo. Maana uwezi ukaniambia hata mtu mwenye alikuwa anachaguliwa kama diwani alipita pita vipi mpaka akawa diwani wakati kuna kura zilizoharibiwa mahali fulani. What if hizo nyingi zenye ziliharibiwa zilikuwa za huyu mwenye aliachwa kupewa hiyo kiti? Na kwa sababu ya ile sheria ya Tanzania inayosema uchaguzi ukiisha, announcement ikishafanywa mshindi ni nani, hakuna mahali utaenda kulia na kusema labda kuna wizi wa kura, kuna kunyanyaswa, huwezi enda mahali popote. Tupase sauti. Sauti ndizo zitakazo tuokoa kama Watanzania. By the way, Mungu ambariki sana Sheikh Pondo na hii barasa mzima ya Shura ya Maimamu kwa ile kazi nzuri ambayo wamefanya. Wametuonyesha ukweli vile kura ziliibwa. My good people, mbarikiwe. Subscribe kwenye YouTube channel, comment yako weka tu hapo, I'm coming, niweze kusiangalia, na pia mbarikiwe kwa ile kazi nzuri ambayo umeweza kufanya.